Yes, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa video hii hapa. Location ambayo tunahitaji hapa ni kutoka Urusi. Maanake video hii inakujia moja kwa moja kutoka mitaa ya Urusi. Karibu sana katika maisha ya Urusi na tupo katika mji wa Moscow. Sasa siku ya leo nataka tutembelee sehemu nzuri za kupendeza wakati wa jioni, tupate kuona jinsi gani jiji hili linatamba kimataifa. Bwana, sasa kabla hatujaendelea ni kukumbusha tu kwamba mimi ninayekuletea maudhui haya moja kwa moja ni DRACK MC. DRACK MC. Tunapiga video kama hii hapa, safi kabisa. Sasa kuna sehemu nataka tutembee kidogo, nikawaonyeshe. Ona kama hawa hapo watu wamebook taxi wanakwenda nyumbani kuenjoy. Ngoja niangalie ramani kidogo hapa. Kwenye ramani yetu hapa inaonyesha kwamba niko mitaa ya Lubyanka. Sasa mimi nataka niende kwenye mtaa unaitwa Bolshaya Lubyanka. Bolshaya Lubyanka. Na mtaa wenyewe upo upande ule kule. Sawa, sasa kingine cha kujifunza, unaona huku ambako naelekea huku chini huku. Huku chini Warusi wametengeneza cross za underground kama hizi ili kuepusha masuala ya kama ajali ama traffic, magari kusimama simama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunakuwa na underground pass hizi ambazo unaweza ukapita tukavuka ukaenda upande wa pili. Na pako vizuri, of course pako vizuri. Japokuwa sio mada yetu ya leo kuonyesha vitu kama hivi, lakini vinatokea wakati tunapiga content, na kwa sababu vinatokea haina budi kuvichukua. Lakini kitu cha kushangaza, hii ni tunnel tu ya kuvuka barabara, lakini tulishakwisha kusema kwamba Urusi ama Moscow hapa usalama ni wa kutosha. Unaona kuna makamera kama yote, kila sehemu kuna kamera, kwa hiyo usalama ni wa kutosha. Bana, muda huu wakati tunafanya video hii ni saa 6 inaelekea saa 7 usiku, na mwenyewe napenda kutembea usiku kwa sababu ndio muda mwingi ambao nakuwa free, muda mwingi ambao nakuwa free. Kwa hiyo na mimi naona acha niwaletee makala hizi hapa muweze kujionea wenyewe. Sasa nilikuwa upande ule na sasa ninahamia upande huo huku kama mnavyoona panaonekana vizuri of course. Sasa twende tukatembee tembee kidogo kwenye mitaa hapa tuone jinsi gani Warusi wanaishi mida ya usiku. Hii mitaa ya huku juu kuna clubs nyingi sana huku, kuna restaurants nyingi sana. Ni usiku saa 6 inaelekea saa 7, lakini magari ama tuseme public transport bado zinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Bila kusahau leo ni siku ya Jumatano na mvua inanyesha kiasi chake hapa. Mvua inanyesha, sio mvua kubwa sana, lakini ni mvua fulani hivi, nasema mvua mchokozi. Mvua inanyesha siku nzima, maana kama geti hilo linafunga automatic. Yani huku bana vitu ni automatic tu yani. Hapo ukienda na kadi yako unaweka pale, then it sense, mlango unafunguka. Mambo kama hayo. Hii hapa bwana ni restaurant. Kama unavyoona hii restaurant inafanyika mchana peke yake saa 4 mpaka saa 4 usiku. Na chakula kizuri sana hapa, mwenyewe nimewahi kuhudhuria hapa. Napenda kula nyama zao hapa, wanachoma nyama nzuri sana. Wanafanya kazi saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Na kwa wale ambao penda mambo ya kupoa kwa maana ya hoteli za kifahari, Na hoteli hapa moja safi na tulivu kabisa, hoteli ambayo haina mangamangama. Hoteli imetulia, na hapo hapo kuna restaurant nzuri tu ambazo ziko ndani huko. Unaona huku ni sehemu nyingine hii, kwa panaonekana hivyo kama ambavyo unaona. Hapo kuna watoto wanazurura usiku usiku hapa. Mimi siwezi nikapita bila kuwasalimia. Hawa nitawasalimia tu. Privet. Naona nawasalimia watoto wanaitikia. Kuna huu mtaa huku tutaenda siku nyingine, lakini leo tutembee kwenye kimtaa hiki hapa. Binafsi mimi mwenyewe huwa napita tu barabara hii hapa naelekea huku, lakini sijawahi kuja kuzunguka hii sehemu ambapo napita hapa sasa hivi. Sasa hapo unaona kuna hili bango limeandikwa Rostix, lakini ukiangalia hii simbo hapa ni R ambapo kuna rangi nyeusi, nyeupe na nyekundu. Bila shaka hapo ukiangalia kwa haraka haraka unapata picha fulani inaitwa KFC. Kuna bwana mmoja aliwahi kuniuliza swali kwamba bwana, nikitaka kupata kuku kama wale wa KFC nawapata. Bwana, kuna story moja ambayo sio mada ya leo, lakini nitaigusia kidogo japo nitakuja nipige video yake moja safi kabisa kuhusiana na story ya KFC, Rostix na masuala kama ya Burger King na vitu kama hivyo. Maana mnajua baada ya kuwa na kule kufungiwa fungiwa kwa vitu vingi sana hapa Urusi kwa maana ya sanctions, makampuni mengi ya Ulaya yaliondoka. Lakini baada ya makampuni hayo kuondoka, kwa sababu hawa jamaa wanajiweza na wako vizuri kiuchumi, wakaamua kuyabinafsisha makampuni hayo na kuyabadilisha majina. Sasa hapo kuna historia kutoka Rostix, kutoka KFC kuja kuwa Rostix, na hiyo nitakuja nielezee vizuri kwenye video yake ambao nitawaonyesha jinsi gani paka ya kununua hao kuku kwa wewe ambaye utakuja Urusi usiweze kupata tabu. Hapa unaona hapa hii alama ya M hapa kuna kituo cha metro hapa. Ukishaona M kama kwenye video ile ambayo nimekwisha kuwaonyesha ni kituo cha metro. Kama hivyo unavyoona hivyo. Hapo kuna watu wamekumbatiana hapa, ni wakwepe kidogo sije wakaona na wazingua. Picha kama hizi, mandhari fulani ya kupendeza. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video ambazo nakuletea hapa, mimi nilikuwa nakuomba tu ugonge subscription hapo, na kwa kufanya hivyo unakuwa umenisupport sana kwa asilimia kubwa. Lakini pia kama utaona video ambazo nazitoa zina faida kwako ama kwa rafiki yako, siache kushare, unaweza uka like, lakini pia kwa maswali unaweza ukanikomentia hapo, na mimi najibu kila comment, nasoma kila comment, najibu kila comment. Actually nikimtaa fulani hivi pako vizuri sana. Warusi wanapenda nchi yao sana, wanapenda nchi yao sana sana sana. Sasa niliwaambia nimeagiza vitu kutoka China. I say hapa nimeona kitu kizuri hapa. Kuna hili duka hapa. Hili ni duka ambalo limewekwa katikati kabisa kwenye njia panda ya barabara hizi hapa. Na linaonekana kama hivyo kwa kupendeza. Humo ndani naona wanauza vitu gani? Wanauza mapambo ya ndani. Ni kama kila library fulani kinauza mapambo ya ndani. Sasa huwa tunasema kwamba hii ni sehemu nyingine ya restaurant, lakini kama bar fulani hivi ambayo imechangamka. Of course pako vizuri. Nafikiri siku nyingine nitakuja niingie hapa ili tuweze kuona huko ndani pakoje. Bana, video ziko nyingi sana, kuna video nyingi sana ambazo nimeshaziweka kwenye schedule, zinauploadiwa taratibu. Siwezi kuupload video zote kwa siku moja kwa sababu ya